Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya makundi ambao tumetoka kushuhudia siku ya leo katika uwanja wa St. Mary Kitende uliopo nchini Uganda katika jiji la Kampala siku ya leo ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club wakiwa ugenini dhidi ya Vipers, ambapo mchezo huo umeweza kumalizika kwa klabu ya soka ya Simba kuweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 1-0, ambapo bao hili tunaona limeweza kufungwa katika kipindi cha kwanza dakika 20 kupitia kwa Henock Inonga Baka Varane, beki kitasa huyu ambaye ameweza kuibuka kuwa man of the match katika mchezo huu, ni mara baada ya kuonyesha performance ya hali ya juu. Lakini goli hilo lilikuwa ni goli la ustadi wa hali ya juu kwa sababu ukiangalia lilianza kutengenezwa kwa cross safi ambayo iliweza kupigwa na Mohamed Hussein, huku mchezaji Henock Inonga Baka Varane akiwa amejiseti katika eneo zuri mara baada ya Sadio Kanouté kupiga kichwa na Moses Phiri akaweza kuseti mpira na Henock Inonga Baka Varane akaweza kuonyesha ukatili katika lango la Vipers na kuweza kuiandikia klabu ya soka ya Simba bao la kwanza, na ni bao la kwanza kwa klabu ya soka ya Simba katika michuano hii mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika, kwa sababu ukiangalia tayari Simba walikuwa wameshacheza mechi mbili, lakini walikuwa bado hawajafungua akaunti ya magoli katika hii michezo miwili. Kwa hiyo siku ya leo Simba wameweza kurudisha ile furaha ama matumaini ya Simba kuweza kusonga mbele zaidi katika michuano hii, kwa sababu Simba walikuwa wanahitaji kupata alama hizi tatu muhimu ili waweze kujiweka katika mazingira mazuri ya kuweza kuqualify hatua inayofuatia ya michuano hii, kwa sababu ukiangalia kwa sasa katika msimamo wa kundi C la Simba, anayeongoza mpaka sasa ni klabu ya soka ya Raja Casablanca ikiwa imecheza michezo miwili, wana pointi 6, huku nafasi ya pili ikikamatwa na Horoya mwenye michezo miwili na alama 4. Lakini Simba mara baada ya kumfunga Vipers kwa sasa anakamata nafasi ya tatu akiwa na alama zake 3, huku Vipers wakiwa wanaburuza mkia. Na mchezo wa Simba unaofuatia katika ligi ya mabingwa basi atahitajika kurejeana na klabu ya soka ya Vipers katika dimba la Mkapa. Kwa hiyo iwapo Simba watafanikiwa kushinda, basi wataendelea kujiwekea mazingira mazuri ya kuweza kusonga mbele zaidi katika michuano hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Sasa mara baada ya mchezo huu kumalizika, kupitia ukurasa wa Instagram wa ndugu Haji Sunday Manara ameweza kufunguka maneno mazito kuhusiana na hiki ambacho Simba wameweza kukipata siku ya leo, yani kuibuka na ushindi wakiwa ugenini, ambapo kwa upande wake ameweza kuona kwamba Simba wameweza kupata kitonga na kuweza kufufua matumaini. Ameandika hivi: mnasubiri niandike lolote kuhusu hilo goli moja, aku hainihusu. Mimi nipo na washikaji zangu tunakula raha, tunakula raha. NB, ukitaka kujua hilo goli moja ni kubwa basi waulize wale waliopakatwa. Kwa hiyo kwa upande mwingine goli ambalo Simba ameweza kulifunga ni goli kubwa. Kwa hiyo Manara ameweza kufunguka maneno mazito siku ya leo mara baada ya Simba kuibuka na ushindi. Kumbuko Yanga siku ya kesho watakuwa dimbani wakimenyana na Real Bamako ukiwa ni mchezo wa kombe la shirikisho. Sasa wewe kama ni mwana Msimbazi, Manara kuikubali Simba, kitendo hiki umekipokea vipi? Nenda eneo la comment ka comment. Asante, bye bye.